Mahindi, mbegu ya mahindi haya ya kisasa, wanasema ugali wake tofauti na yale ya asili, ladha tofauti. Hiyo moja. Lakini pia vile vile hata matumizi ya mbolea kwa wingi sana. Na kipindi tumekaa sehemu moja tunajadili, nimesema hivi wakati mwingine hizi mbolea tunatia sana kwenye mahindi, kwenye mazao mbalimbali, inaishia kwenye kukuza tu mmea haraka ukatoa mazao bora, au una athari mpaka katika miili yetu. Mazungumzo yalikuwa ya kawaida, ikatolewa na ushahidi nini, ikaonekana athari ipo mpaka katika miili yetu. Unaweza kukuta wazee wa zamani, kama mtu alibahatika kwenda shule, anafika mpaka miaka 70 80, akisoma anasoma hata bila miwani. Leo darasa la pili mtoto na miwani, miwani nzito kabisa. Ni nini? Mzee wa miaka 60 70 hajang'oa hata jino moja. Leo vijana wa sasa miaka 40 tu ushang'oa sita, meno sita. Ukija swala la mvi ndio usiseme kabisa. Yaani mtu unavyomuona hafanani na umri wake. Wapo wazee unakuta miaka 70 na miaka 80 ndio kwanza inaanza mvi mmoja moja moja kwa mbali. Ana miaka 70. Lakini vijana wa sasa ukimuona na ukatajua umri wake huwezi kuamini. Miaka 40 tu mvi zishachanganya. Sijui kama ilikuwa ni sahihi, ni mfumo wa maisha tunaoishi, aina ya vyakula tunavyokula, wallahu a'lam. Lakini athari ipo kubwa tu. Sijui vingine tubaki katika uhalisia wetu, vile vitu vya zamani tuendelee kutumia kuliko huu sasa zaidi. Nimesema mfumo wa maisha. Kuna magonjwa anasema magonjwa ambayo si ya kuambukiza, kisukari, pressure, sijui tezi dume. Maradhi haya ukienda vijijini hamna, yako mijini. Mijini ndio kuna vitu kama hivyo sasa. Watu wa vijijini kule wanakula vyakula vya asili. Ugali wanasaga dona. Leo kila ugali wa dona, kesho muhogo, kesho kutwa maboga, mara viazi. Hawana pressure, hawana kisukari, na zaidi ya yote hawana hata vitambi. Vijijini ukuta watu wana vitambi. Vitambi viko mijini tu. Daktari mmoja alisema ukiona una kitambi wewe mgonjwa. Yaani ukijiona tu una kitambi wewe mgonjwa. Kwa hiyo mfumo wa maisha ni pamoja na hata haya mabadiliko tulionayo katika vyakula. Mambo ni mengi mengi kuliko maelezo. Liko tatizo moja ambalo linakuwa kwa kasi kweli kweli, na bahati mbaya sana linawakumba vijana. Zinataja sababu nyingi, lakini na mfumo wa maisha pia unachangia. Katika dawa ambazo zina soko kubwa na zinatafuta sana ni dawa za kuongeza nguvu za kiume, na wateja wakubwa ni vijana, sio wazee kwamba amechoka, vijana. Kijana anakula chips ndio kashiba. Chips ni viazi viwili. Wewe unakulaje viazi viwili ndio umeshiba? Wewe mwanaume, hiyo swali yenyewe utaliwezaje? Hiyo mechi yenyewe unawezaje kama unashiba viazi viwili? Yaani kabisa wateja wakubwa ukisema dawa za kisuni sio nini? Atauliza dawa zote, anasubiri dawa ile, anasubiri watu waondoke ndio anunue. Sasa na mwenzako naye anasubiri na wewe uondoke anunue hiyo hiyo. Kila mmoja anasubiri mwenzake aondoke. Ni hatari.
Mnajikuta mmebaki mnapishana.
Mmebaki yani mnauliza vingine tu. Bahati nzuri wale wauzaji sijui na wenyewe wanajua. Ana uzoefu. Anaweza akakunong'oneza akwambia ile pale. Basi mtu anaondoka, anachukua anaondoka zake. Supu ya pweza, vumba la Kongo, vurugu. Wateja ni vijana. Sijui baada ya miaka 10 20 hali itakuwaje. Zinatajwa na sababu zingine, lakini mfumo wa maisha pia vile vile. Tunaishia chips tu, mtu kashiba. Na kesho hivyo chips, siku mbili tatu wiki mtu anakula chips tu. Hizo nguvu unazitoa wapi?